Sisi pesa ya kulipa wakulima na wafanyikazi imewekwa, lakini sasa hiyo pesa unajua inawekwa kwa karatasi. Walikuwa wamefunga ile inaitwa IFMIS system. Walifungua hiyo IFMIS system tarehe 30 Novemba. Sasa hizo vitu lazima ndio ziweze kuwa wanafanya input into the system, waanze kuprocess pesa iweze kukuja. Nimekuwa kwa ofisi ya speaker on Wednesday kabla sijakuja huku, akaita waziri wa kilimo Mithika Linturi, akakuja akasema ati nilienda huku Konzoya na huyu jamaa karibu watu wanichomee huko. Anakumbuka ile mkutano tulikuwa nayo wapi hapa? Tukasema once that money is inputted in the system, wacha wakulima na wafanyikazi walipe na factory ianze kufanya kazi, kwa sababu ikianza kufanya kazi it can be able to pay, generate money to pay. Sasa kile kitu na wale ambao walisikia hata hotuba ya rais alisema we were going to do sugar reforms, maybe farmers will have a Christmas present before they go for Christmas. Sasa kile kitu tunawasihi watu wetu, be patient. Sisi tunasukuma gurudumu kwa sababu sisi hatuwezi kuja hapa kuwadanganya nyinyi. Kuweni na imani na sisi, sisi tutasukuma ili gurudumu kuhakikisha ya kwamba Nzoia inaendelea kuwa na tunajenga hii factory yetu.